Ajali hiyo imetokea majira ya alfajiri wakati basi la kampuni ya Ndenjela likitokea gereji kwenda katika kituo kikuu cha mabasi cha jijini Mbeya kwa ajili ya kuchukua abiria ili kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam, lakini lilipofika eneo la kilimo katika bonde la Uyole, ndipo basi dogo aina ya Toyota Hiace ambalo lilikuwa limesimama kituoni likaingia ghafla barabarani, na ndipo lilipogongwa kwa nyuma na basi hilo la Ndenjela ambalo lilikuwa kwenye mwendo mkali na kusababisha daradara hiyo kuacha njia na kugonga jiwe kubwa kando ya barabara.
Sasa tulivyofika pale Agrey alikuwa amechukua mtu ile anaingia ndani kwenye nani, kwenye barabara, kuna mtu mwingine akawa amesimamisha, afu gari ilitoka nyuma huko. Umeona? Ilivyofika pale ikabidi sasa apige breki ili aingie pembeni tena, ndipo hapo ikatuchukua.
Baada ya muda mfupi tu, kwa sababu mimi nikawa hapa taarifa nyumbani kama nimefika salama na badilisha gari, ndo nasikia mara puu. Basi baada ya tukaona ile aisi tuliyopanda sasa imesharushwa upande wa pili. Baada ya kurushwa huko upande wa pili, mimi nakuja yani nilichokuja kujua tu kama tayari tumepata ajali, lakini nikawa nimefunikwa na siti zile za ile gari.
Afisa muuguzi msaidizi wa zamu katika hospitali ya rufaa Mbeya, Abdul Kumwambe, amethibitisha kuwepo kwa vifo vya watu wawili pamoja na majeruhi 13 ambao wanatokana na ajali hiyo.
Kati yao 12 na huyo mmoja aliongezeka jumla 13. Mmoja mwanaume alikuja tayari ameshakufa, bahati mbaya akapelekwa mochwari, na mwingine amefia ICU mwanamke. Kati yao 12 tuliowapeleka wodini mpaka sasa hivi jumla 6, mmoja ndio tumempeleka sasa hivi, wengine wameruhusiwa na wengine ndio hao wanaendelea kuja.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Ahmed Msangi, amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendo wa kasi wa basi la kampuni ya Ndenjela, huku akidai kuwa uchunguzi zaidi wa ajali hiyo unaendelea.
Sababu haswa kwa mazingira ambayo tumeona pale ya kwa taifa ilikuwa ni kweli ni mwendo kasi wa lile gari kubwa ila Ndenjela. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi na vile vile tukimkamata basi kupeleka mahakamani ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya dereva huyo aliyesababisha ajali hiyo na kusababisha kifo na majeruhi hao ndio walikuwa nimewaeleza.
Ni basi dogo aina ya Hiace linalofanya safari zake katika jiji la Mbeya ambalo hivi leo limepata ajali baada ya kugongana basi la kampuni ya Ndenjela linalofanya safari zake kati ya jiji la Mbeya na Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Uyole jijini Mbeya, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.